ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, sifa zote njema kamilifu zinamstahiki Rabbul Izzati wal Jalal, Mudirul Kaun, Mwenyezi Mungu ambaye anaendesha ulimwengu na walimwengu wote kwa ujumla. Nachukua fursa kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo zilizobaki ndani ya maisha yetu. Ama maudhu khutbatina alyawma, ama maudhu ya khutba yetu ya leo, inwanuha yaqul, unwani yake inasema fahamuka fi hayatika, fahamu yako wewe mwanadamu ndani ya maisha yako, au ufahamu wako juu ya maisha yako. Ndani ya maisha kunayo lazima mwanadamu kujielewa safari yake nzima ya maisha, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuweka ndani ya ulimwengu huyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira, bali ya mwanadamu juu ya nafsi yake, kuhusu yeye mwenyewe, yeye ndo mjuzi wa nafsi yake. Allah akaurejesha ujuzi kwa kile alichoumba kwa nafsi yake. Baada ya Mwenyezi Mungu kukuumba, anakujua undani wako na kila kitu. Kwa hao ambao wanakuzunguka wote ni waongo. Mimi namjua sana ule jamaa, mwongo huyo jamaa. Mimi ule jamaa ni uongo. Bimana balil insanu, tunamkubali Allah yenye amesema balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake yeye ndo mjuzi, anajielewa. Mimi ni hivi, mimi hili nimefanya, hili sikufanya, mimi nimesema, hili sikusema. Hata atabisha hao, hata kama atatia kiapo. Kwa hivyo la tahtamu bima lima yuqalu anka, ndani ya maisha zoea kujielewa, usibutaiki ukatetereka ukatupa msimamo kwa yale ambao watasikia, labda ametokea wewe na jamaa yako, wewe na mshirika wako. Kuna mtu atasikia tu kwa upande na atakuhukumia. Kwa hivyo yale maneno utapokuja kuyasikia, usije siku yoyote ndani ya maisha yako yakakuumiza, yakakushughulisha. Hivyo ndivyo wanadamu kujifanya wajuzi kwa kile ambacho hawakijui. Balil insanu, bali mwanadamu ala nafsihi basira, juu ya nafsi yake yeye ndo mjuzi. Fa anta taarifu man anta, itosheke tu ya kwamba wewe unajijua, mimi ni nani, mimi nikoje. Hiyo ikutoshe bila kuwatazama walimwengu. Wallahu alamu bihalika wa niyatuka wa niyatuki wa niyatuka wa niyatika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa hali yote nzima ya maisha yako, kuanzia past na future ya maisha yako, na nia ambayo unayo ndani ya moyo, hata hujatekeleza, haujaongea, hauja reaction, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kile ambacho nafsi yako imebeba. Kwa sababu gani? Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qad ahata bikulli shay'in ilma, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezunguka kila kitu, amekienea katika ujuzi. Allah anajua kila kitu. Fa innaka biayunina, kisha akamsadikishia mwanadamu katika maisha yako yote uko machoni mwangu, hunipotei hata uingie katika ndani ya jiwe.
Bado nakuona nini unafanya na kipi kinaendelea. Wa ya'lamu ma fi sudur, na Allah anajua vile mlivyovificha vifuani. Lao hamjaongea, hamjazungumza, Allah anajua kabla wewe hujasema. Allah anajua matokeo ya kifua chako. Wa ya'lamu kha'inatal a'yun, na anatambua Mwenyezi Mungu jicho la khiana. Unapomtizama mwenzako kwa roho mbaya, Allah kabla hujasema, watu hawajakutabiri, tayari analijua hilo. Fala tubarriru liman la yafhamu, yasikupe tabu, yasikupelekeshi ya wale ambao wasiotambua, na Allah tayari kisha kutambulisha. Balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake ni mjuzi mwenyewe. Fa anta taarifu man anta, itosheke tu wewe kujitambua wewe ni nani. Ndugu zangu Waislamu, min ajli dhalika, kutokamana na hivyo ikufunze kufahamu mfumo wa maisha au maisha yako. La tajhalu hammaka hubbu nnasu ilaika, usijalii tatizo katika akili au kajalia, yani kitu ambacho kinakupa stresi, wewe uwe mpendwa kwa watu au watu wakupende wewe. Hilo liondoe kidogo kwenye akili yako na uliweke pembeni. Focus na maisha yako, tazama yale ambayo yatakuwa na malengo ya future yako, na utazame akhera yako na Mola wako muweke mbele. Lakini kuhusu binadamu usiwezi kuchoka sana akili. Fannasu qulubuhum mutaqalliba, hakika asli ya mwanadamu namna alivyoumbwa, nyoyo zao ni zenye kubadilika. Waweza ukamfanyia mtu wema, na mara nyingi sana hutokea wamfanyia mtu ihsani, baadaye yeye akulipi wema. Una shida na shida kwako, ukirudia kwake yeye anakunyima mpaka unachanganyikiwa. Kumbe ukayafanya mambo kwa kujielewa kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal, hakuna kujuta kwa baadaye au hakuna kuweza kuchukia kwa yale ambayo yatakuwa ni matokeo. Kad tuhibbuka al-yawma watakrahuka ghadan, wanaweza leo wakakupenda wakakufagilia kwa maslahi fulani na kesho wakakugeuka. Hata mtu nampenda naye, mke na mume wanaishi kwa mapenzi na huruma, inafikiaga wakija kuachana ni kwa ubaya ambao hata wakati waliokuwa pamoja ule wema wote wa miaka 20, 30, 40 unakufa muda wa siku moja, wakati wa talaka na kutoleana siri zote nje. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo tujifunze katika maisha. Hii ni msafara ambao ni mzito. Da thalatha fi dhihnika, hivyo likufunze funzo la dunia, kuweka akilini mambo matatu. La rahatan fi dunia, katika dunia hakuna starehe. Unapokuwa tayari umeshakuwa na familia, kila siku wewe utakuwa ni mpambanaji kwa sababu ya familia yako, na ukisema ulale upate raha, stress zitakuua kwa sababu pia ya maisha yako. Kwa hivyo hapa duniani Allah ametuweka lianzura kaifa taamalun, atazame nini mnatenda. Sasa katika kuwa ndani ya dunia hii, ndugu zangu Waislamu, tuweke kujifahamu ndani ya maisha ili tuweze kujipa afueni ya maisha yetu, ya kwamba dunia hii tuliumbwa kuja kufanya kazi. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liyabudun, hatukuwaumba majini na binadamu isipokuwa ni kwa kufanya ibada. Ibada ikatushinda tukajishughulisha na dunia. Allah anatusalitisha na yale maisha yetu ya dunia, inakuwa leo hivi, kesho hivi, mitihani. Wala salamatan min kalami nasi. Naweka akilini kwamba siku zote hakuna kusalimika katika jamii ambayo yoyote utaishi. Utasemwa sio kwa hili ama basi kwa lile, utadiskasiwa mizali huko ndani ya hiyo jamii popote, mahma kan, hata ikiwa ni Ulaya, hata ikiwa ni sehemu, ukiishi tu na watu, labda hajakufikia, labda unasemwa, lakini labda hujasikia, lakini wanaongea. Lakini sasa ukiikaa, wamesema, nimesikia, wamenambia, utakuja kupata ugonjwa wa roho. Wewe ishi kama ni visanzwe. Hiyo ni kawaida ya wanadamu, yani mimi ni focus na maisha yangu, kisha utajikuta unaenda vizuri kwa sababu unajifahamu, na hii misingi yote unaenda unaifahamu. Wala najata minal maut, Najua mahma kan hakuna kupona kukwepa na umauti. Iko siku tu unakwenda kama ujielewi, iko siku malakul maut atakutembelea na safari ya maisha yako itakuwa imekatika. Weka akilini kwamba mauti sinto ya kwepa. Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyomuumba mwanadamu, Mtume akasema innakum satamutuna kama tanamun, ikifikia kufa mtakufaga kama gisi mnalala, na mtafufuliwa, wasatuhsharuna yauma alqiyama, na mtafufuliwa siku ya kiyama, kama tastaiqidhuna, kama gisi mtu anavyotoka musingizi. Faqala alulama, wakasema ulama, Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyosadikisha ndani ya Qur'an ya kwamba ikifika usiku huzichukua roho za viumbe wake. Ndo pale mtu akiingia musingizi pale uko na mchoko unalala hivi, inakuwa ni kilevi cha kuondoa roho. Basi ukishaona tu umelala tena uzito, roho ile inakuwa imeondoka, inaondoka katika kiwiliwili, inabaki sasa mwili unajikamua wenyewe peki. Ndo ule mchoko, ule uzito, unakuwa umelala. Kisha ikifika wakati Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua sasa huyu anataka kwenda chooni, muda huyu mwili wake umeshatumika, roho inarejeshwa, unashtuka, unaenda chooni, unarudi tena, wanachukua roho, unakuwa na usingizi mzito, unashtuliwa na alarme, alarme karibu italia. Allah amezunguka kila kitu, roho inarudi, alarme inalia. Kuna wale ambao wanalala hawaamki tena, ila antaritha Allahu al-ard, mpaka siku ya Kiyama. Sasa la kufahamu ndugu zangu Waislamu, naishu daiman baina yusrin wa usra wa usrin, tunaishi katika maisha yetu baina ya wepesi na uzito, shida na raha, weather ni mbili mbili, summer na winter. Yani kuna mwanamke dhakarun wa untha, na mwanamme, kuna usiku na mchana, kuna mvua na kuna masika, kuna hali nzuri ndani ya maisha, kuna hali mbovu nzito mbaya ya mitihani. Yani hali ni mbili mbili katika maisha, namna alivyosadikisha hayo Mwenyezi Mungu. Wakilahuma ni'matun min Allah, na vyote hivyo vinapomjia mwanadamu kumkumbatia, vyote ni neema mbili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa na sehemu yako labda ilikuwa bize, inafika kipindi haiko tena bize. Kumbuka yote ni neema. Kuna kipindi alhamdulillah ulipata. Sasa hichi kipindi Allah anataka kuipima imani yako ni kwa uzuri. Angekuwa hakutaki tena upate, angekuchukua akakuondoa duniani. Lakini min halin ila hal, min darin ila da, anakutoa katika hali hii kwenye hali nyingine, anakutoa kwenye nyumba hii katika stage nyingine. Ili uhamie hapa inabidi upige tambo. Ile tambo Mwenyezi Mungu ana staili ya kubadilisha. Kuna nyingine inakuja kwa mitihani ili ya kujaribu. Kuna nyingine inakuja tu wepesi, unatambuka tu, umefunga hapo unafungua hapa tayari. Na kuna nyingine ili ufungue pale, Allah kwanza akujaribu kaifa tamal. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha ahabba Allahu alqauma, Mwenyezi Mungu anapowapenda baadhi ya waja wake, ibtalahum, huwapa misukosuko ya kuwatetemesha nafsi, waone kwamba watahangaika na maneno gani watasema, watamdhania nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhannu almu'minina khaira, dhana ya Muislamu mwema kila siku tu lolote linamsibu adhanie tu kheri kwa Mwenyezi Mungu, na ile dhana ndio itatokea kuwa ni kheri kwako kwa kutokamana na dhana ambayo unaipeleka. Fafana na dhana ambayo unaipeleka fafil yusri. Kwa hivyo wakati wa raha uko kipindi chema kizuri, kazi zako zinaendeka, misheni yako na mipango unasuka inapita, yatajalla shukra, inakuwajibika wewe mwanadamu kuileta shukrani kwa Allah. Mshukuru Allah, fadhkuru ala Allah. Kuna watu ambao tunasahau shukrani, mitihani wakati mwingine ikatukuta kutokamana tumemsahau Allah, anatutetemesha tuweze kukumbuka. Na kuna wakati inakuja tu liyabeluwakum, akujaribuni kwa kuona hali yenu na dhana yenu kwake, anaijua, lakini anataka akusadikishie wewe mwenyewe ujielewe katika nafsi yako, kwa sababu ameshasema balil insanu ala nafsihi basira. Kisha akasema wasayajzillahu shakirin, Wote ambao watashukuru kwa kile ambacho au kwa kipindi nilichowaneemesha, basi nitawalipa kwa shukurani tu hiyo ya kushukuru kile ambacho nimewaneemesha. Wa fil usri, na katika mazito, mitihani, mapambano ambayo yanakujia, yadhharu sabru, kinachodhihirika au kutakikana ni mtu kuto kutetemeka zaidi, kusubiri na kufikiria nini nifanye, kisha umtegemee Allah kwa kumkimbilia. Pengine wewe una jeuri, Allah anataka akusushe, akutetemeshe kwanza aone unaelekea vipi. Kwa pengine wewe tu uko sawa, lakini mitihani ya Allah ndivyo tulivyoumbiwa wanadamu. Kuna leo uko mzima, kesho uko mgonjwa. Kuna leo umeheshimika, kesho usiheshimiki. Ndiyo maisha. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kisha akasema, hakika wote ambao watapata misukosuko, mitihani, nitawalipa kabisa kwa wingi kabisa kutokamana na subira yao, bighairi hisab, pasina kuwa hisabu yoyote. Fama dumta baina ni'matin tushkaru wa sabrin yujaru, yani kwa hali yoyote ambayo tadumu katika neema zote hizi mbili, au neema nzuri au neema ya mitihani, inakubidi wewe ulete shukrani na uwe na subira ambayo utapata ujira kwa Allah. Fa anta fi khairin la yanqati, hakika jitambue, ukiweza umeikaa katika kheri ambayo haito katika i'malu. Kwa hivyo usianguki, shimama, fikiria mbadala, mbinu, fursa, akili Mwenyezi Mungu aliyokupa, watawakkal, na uweze kutawakal sasa kwa Allah. Hapa hii maiki imeharibika, wacha nijaribu nitumie haka kadogo. Unajaribu tena njia nyingine, warda bima kasamahu Allah, kisha utosheke kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukadiria. Hivyo ndo Mungu ametaka, huwezi kuziwia. Makadara ya Mwenyezi Mungu yamegawanyika sehemu mbili. Wanazuoni wakasema kuna makadara ambayo habadiliki na yale la yaruddu alqadaa illa dua. Hakuna mambo ambayo yanaweza akabadilisha kitu Mungu alikuandikia kikukute isipokuwa dua. Wakasema kama mwanadamu kuumbwa, Mwenyezi Mungu alitaka uwe mwanaume, huwezi kuomba dua ukasema Mwenyezi Mungu niwe mwanamke, au wewe uko binadamu useme Mwenyezi Mungu nataka niwe kuku. Hiyo ni makadara ambayo haiwezekani, unaona. Lakini pako yale matukio fulani fulani ndani ya maisha mwanadamu anaweza akaomba na Allah akakunusurisha. Unapita polisi ile iko na search watu vitambulisho ya Allah subhanallah, sina e Mola nusuru na hawa, inni ajaluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim, na kujalia vifuani mwao na jikinga kwa kuna shari zao. Ukapita na wasalia hey, uti kunjani ukajendea zako au wakakukuta sehemu, subhanallah, billahi minash shaitani rajim. Allah akajalia wako busy na wengine, wao kaslide ukaenda. Maana yake yale ambayo ni communicate straight na Mwenyezi Mungu ameyapokea. Ulikuwa pengine ukamatwe katika jumla ile, Allah akakunusuru kwa yale maombi. Makadara yamebadilisha kile ambacho kilikuwa kikusibu. Kwa hivyo takun aghna nnas, utakuwa tajiri wa watu. Ndugu zangu Waislamu, kila li ahadi salihin, aliulizwa mmoja katika wanazuoni wema waliopita, shekhe mkubwa huyu, anauliza ma sirru sakinatu allati fi qalbaka, yani tupe siri shekhe, tunaona umetulia, una pupa ya maisha, yani umetulia kabisa na hatuoni mikeke mikeke ya maisha kwa sana, yani ni siri gani ambayo unayo? Faqala qara'atu, nilisoma ndani ya Qur'ani, yudabbiru al-amra, Mwenyezi Mungu ndo anaendesha maisha wanadamu. Fataraktu amri li sahibi al-amri, hivyo nikawa niishasoma hii aya nikaiweka akilini, nikasema wacha lolote likitokea nimwachie Mwenyezi Mungu, ndo mwenye anaendesha, ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu salama na kuomba hatari kubwa. Lakini likitokea hivi, labda mimi nimeipanga hapa, mwenye nyumba amepauzisha, ananiambia nitoke, acha, usisemi sana wala usibutaiki. Allah ameliandika hilo, itafikia mwisho, itakuwa ni hapo na hapo. Ni katika siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niliposoma aya hii ndo ikamfanya anasema kuachia yote ambayo yanajiri maisha. Allah subhanahu wa ta'ala kitaba muajala ameandika juu yangu katika matokeo. Wa qara'atu inna ma'al usri yusra, nikasoma baada ya uzito, yani huja faraja. Haya ni maneno ya Allah ndani ya Qur'ani, anasema Yani hakika inna harfu tawqidi wan nasb, manake Mwenyezi Mungu anatilia hakika ni hivyo. Ukipitia heka heka, baadaye kule kuna faraja, utobakiaga unaumwa mpaka ufe. Basi kama ukupona utakufa, na kama baada ya ile shida ya magonjwa basi ni afya. Na vile vile labda unatumika kampuni yako nzuri hii kwa wiki 10,000, misukosuko umetoka uenda ukaenda kupata kampuni 18,000. Hivyo ndio namna Mwenyezi Mungu anafanya, au huenda ukapata ile ile au ukapata ya chini ya ile thamani, lakini moyo ukawa faki wazimo na kadhalika, ukawa na amani katika maisha. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anapeleka. Anasema niliposoma aya hii, fa aikanantu anna al-usra, nikawa nimeweka akilini kwamba kila siku mazito zailun la mahalatan la, yani yataondoka, hakuna shaka, lazima baada ya uzito patakuja wepesi. Wa qara'tu fama dhannukum bi rabbil alamin, nikasoma enyi Mwenyezi Mungu anauliza, enyi wanadamu, dhana yenu ni ipi kwa Mola aliyekuumbeni? Nikasoma hii aya ndani ya Qur'an, anasema sallallahu alaihi wasallama, dhannu almu'minina khaira. Muislamu mzuri kwanza kila kitu chake ni kuzania kheri na kuweka kheri mbele yake kabla ya kuhakikisha. Fa adraktu anna khaira Allahi qadimun la mahalatan la, yani nikaweza nikadiriki yani kwamba yani kheri ya Mwenyezi Mungu kila siku unapokuwa na dhana nzuri, Allah subhanahu wa ta'ala ukujalia katika ile dhana ambayo ulioiweka. Ndugu zangu Waislamu, Allah akasema yuridu Allahu bikumul yusra, nilikuumbeni wanadamu na kutakieni wepesi. Huu ni Mwenyezi Mungu asemi uongo, wala yuridu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra, wala Allah hataki binadamu muishi katika mazingira mazito. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah anataka kufanyieni maisha yenu yawe mepesi, msijikokoti katika maisha magumu, fateni amri zake. Yani makusudio ya Allah ni kutuwekea wepesi, kwa sababu wa khuliqal insanu dhaifa, sisi na imani zetu na sisi na miwili yetu motoni hatuwezi kupambana na hizi nafsi zetu, matatizo hatuwezi kukabiliana nayo. Anajua kama ametuumba madhaifu, anatujaribu kadri ya ile imani yetu kidogo, na hapo tena tunashindwa. Kwa hivyo Allah anajua kama si ni madhaifu jiddan, walau hata binadamu wakati wa mitihani, masaibi alqaumi inda alqaumi idun, namna roho zimekufa, mitihani, majanga ya wengine kwa wengine ni laidi, ni magenge, ni furaha, maana yake inakuwa hivyo ndiyo ada. Kwa hivyo wakatuhusia sana wanazuoni, la takhunu sadiqan kana yaraka akhun lah, usisubutu siku moja kwa mitihani ya mtu ikawa wewe kwako na alikuwa ni ndugu yako, jamaa yako, kwako ikawa ndiyo furaha, kwako ndio ikawa sasa ndio hayo hayo. Kaila takunu kal ayyam, namna Mwenyezi Mungu ameweka ili siku na wezi siji kukuletea mtihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa tilkal ayyamu nudawiluha baina nnas, hakika hizo ni siku mfano wa mkaba tunazizungusha kwa watu mpaka kufikia mbele. Kwa hivyo ili ufike mbele, kila mtu atakuwa na njia yake. Litaisha fil hayati, ili uweze kuishi ndani ya uhai wako murtah, katika wema na kuepuka na mengi katika maisha. Tajahala thalathan, yani jiepushe, jiweke mjinga kwa aina ya mambo matatu. Sami'tu, mambo ya kusema nilisikia, nilisikia, ni ukweli nilisikia. Epuka na hayo mambo. La pili, waqalu, wamesema. Mwenyezi Mungu akasema kila waqala, wamesema, imesemekana, wanasema. Mwenyezi Mungu hayapendi. Wayakrahu lakum thalatha, Mwenyezi Mungu na anachukia mambo matatu kwenu: idhaat almali, kupoteza pesa katika kiolela, wa kathrati suali, na kuuliza uliza mambo ambayo hayana faida. Kisha la tatu ndiyo hili qila waqala, nilisikia, upata habari, nilisikia eti ni hivi. Maana yake hivyo Mwenyezi Mungu akatukataza, kisha ulama wakatutahadharisha, wayakuluna, nasikia wanasema. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ilikuwa ni katika mfumo wa kutaka kumrejesha mwanadamu kujifahamu yeye kabla ya wengine kumfahamu. Allahumma dabbir lana umurana kama tuhibbu wa tarda.
Twamwomba Mwenyezi Mungu atuendeshee yani maisha yetu jinsi anavyopenda yeye kwa utashi wake na ridha yake. Waruzukna yaqinan yuskanu alqalba, na aturuzuku utulivu ambao utatuliza na kukaa nyoyoni mwetu, watatmainu ruh, ili roho zetu ziweze kutulia na kukubaliana na maisha ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuchagulia na kukutukadiria. Ala aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidil wara sallallahu alayhi wasallama. Ikhwata al-iman, usikum wa a'udu ilaykum marratan ukhra, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu, na narudia tena kwa mara nyingine. Anasema Mwenyezi Mungu, walau fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, lau binadamu wangelikuwa wanayatia katika matendo yale ambao wanaambiwa, basi anasema lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri kwao. Kuna mabadiliko mengi sana yangekuja ndani ya maisha yao. Wa ashadda tathbita, ningewathibitisha zaidi, wakawa katika maisha ambayo yaliyokuwa bora. Ndugu zangu Waislamu, twamuomba Mwenyezi Mungu minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tuwe miongoni mwa watu ambao wanasikia maneno kisha wanayafanyia kazi. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulillah wa awdah nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-baqina mubashirin bil janna wa anna ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna hudata muhtadin ghayra ad-dallin wala mudillin wala fatihina wala maftunin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salah.